السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم كركا channel cha Brava TV. Na leo chiko na akhuna Sheikh Abdulfatah Mohamed Al-Hadi Al-Hatimi hafidhahu Allah wa ra'ah. Na siku zina kichililo ni siku njema, siku al-ayyam al-ashr min Dhul-Hijja, ni siku za Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiro kuwazo ni bora ya siku katika maka mzima. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anashikomeza siku kama hizo kwa khairi na kwa furaha, lakini halqa hii leo ni pamoja na udhiya ndani ya siku hizo, na siku ya Idi huwa inatindoa udhiya umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasatan watu wetu waamini wanasulakiwa kila chintu china ilaka na udhiya. Watu wetu waamini leo wanasulakiwa insha Allah taala, na fursa saida chimpete shekhi yetu kwaye na kichijibira masail za udhiya. Kabla sikiingia katika mada, marhaban bik sheikhana alfadil katika halqa kama hii, na chambie fadli ya udhiya ni kitu gani?
مرحبا بكم جميعا، أحييكم بتحية الإسلام جميعا إخوتي وأخواتي الفاضلات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mhalani niko tamini inakinkome salamu hii na tahnia hii ya siku za na kingoza muhimu hizi. Ama al-udhiya ni fadli yake katika Islamu ni fadli kuu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hadire kuwayo taku muntu numba ya Islamu illa ni haki kuwaye na tomoe ambao na tinde udhiya kasajisio ka hadithi hiyo na hadithi zingine maulama wengine wawene kuwayo itakhpanda kama daraja ya kwa wajibu, lakini si katika madhhabu yetu na katika jumhurul ulama kuwayo ni sunna muakkada kila numba inatomoe ambao inatinde udhiya siku ya Idi. Na udhiya si tu chintu mutu kuwaye na kujanama ambao na kutomolanama tindoamazi hii ni chintu muhimu zaidi kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na ni kuhayisha dhikra ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ya yemfidio Sayyiduna Ismail maana wa Sayyiduna Ibrahim mukhtaye nasulo katindoa Mwenyezi mene mishkizo mbuzi kakuzimu wafadainahu bidhibhin adhim. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadiyo kwayo dhikra hiyo inakuwako na siku asili katika umma ya Sayyidina Ibrahim, millata abikum Ibrahima hanifa. Hiyo ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shifanizo kwayo hii inawako katika umma ya Islamu ni dhikra ya ishikamano na aqida na tauhidi. Sajisio ni muhimu nto mtu kwa aina kufikira Mtume sallallahu alayhi wasallama hadire kesho akhira iyo mbuzi itizila itakuya pamona mashungie pamona na manyalaye pamona ziungoze zote maanaye stashuhuda kama jitu zote na kushuhudio kwawe tinzile iyi kaksa mujid subhanahu wa ta'ala na hadire wa inna ad-dama la yaqa'u 'inda Allah bimakanin qabla an yaqa'a fi al-ard hadire bal iyo mazi ya udhiya kama jitu huwa yanakoma mahala tasayo koma nti. Basi ni muhimu nto mislamu kutambua muhimu hii, bal khasatan mukhtaye taktambuyo kwaye na kuwatira doni inaye unakuwatia furaha wantu numba taskingira nama ambao taskingira ay kuja wakati mingi katika mahala zingine za kitu mili na kila mahala takhtambua fadli ya udhiya ni jisai kuwasichi na sharikana doni inaye furaha ya Idi yasichi na kujo na wantu na kujo sasi kuwapelekea watu witu nao kuja na kuhisa kamasi.
Udhiya idhan hukmuye ni sunna muakkada. Mtume sallallahu alaihi wasallam himishize ntro na wabainilile umatie kwa na ajri na thawabu nyingi. Sheikh, ahsant, jazakallahu khairan. Takhadira kichiwisha wakati wa udhiya lini hanzo lini humalizo?
Wakati al-udhiya hanza fijiri ya Eid an-Nahr, Eid al-Adha, nao ndio yawm an-nahri, baadi ya mtu kuwaye salile shtange paka iwa khpotera siku ya yane, bimaana thalithu ayam at-tashriq, bimaana siku ya Idi ni siku ya 10, kama siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13, 13 Dhulhijja ishkoba ichiwa imalize vuloni inaye iwa ipotere bas tena haisabatoi udhiya, na kabla hapo haisabatoi udhiya nako.
Sheikhi, al-udhiya Suloka kwao zinakuwa katika bahimatul an'am, ng'ombe, ngamira na mbuzi.
Mbuzi. Naam.
Takhadira kichiwisha ni umri gani wa ngamira, wa ng'ombe, wa mbuzi? Na chimaliza na swali ya pili khuzaka papo, hal takhadira watu wa numba moi kakwao wanashirikana katika mbuzi, katika ng'ombe, majirani watakhadira wa kiasi gani hufanywa ishtiraki na katika ngamira? Tafadhal mashkuran.
Jazakumullahu khairan. Awalan, shuruti zakana za chihada za udhiya za katika almudaha bihi sawe hadidon be aludhiyatu min bahimati al-an'am, bimaana al-ibil wal-baqar wal-ghanam, ngamira na ng'ombe na mbuzi. Ya pili ni katika shuruti za udhiya ya ngamira lazima nawe malize miaka 5 ingire wa 6, na mbuzi na ng'ombe lazima kwa malize miaka 2 ingire miaka 3 anzize, bimaana mwezi mmoja ambayo miwili pisile hada. Na ichwa ni mbuzi aljadha vile charabu ndio kupita makamoi hutosha. Ama niyo kamu humimfo watu kamu himfo khadro kishtarika ya kanda kila udhiya moi, maana kila mbuzi moi ni mtu moi na wanawe ambao na usra yake yaihu isho nao ambao wantu waisho mahala moya tachade wantu kufanya kazi mahala mo isha mahala mo iyo hukanta numba moi, bimaana kuja yao ni moi ni mtu fulani huwa langalo iyo khadira kuwa ni ije moi. Lakini ama kushtarika kwaye chade watu wawili watatu wanne, iyo ni khadiri kishtarika kambuzi moi, bal watakhadira kishtarika kangamira moi ambo kangombe moi, kila moi subu, maana mara saba moi, maana watu saba ndio aqsa ma yumkin, yani the maximum khadiro kuwa ni watu saba kishtarika ka ngombe moi ambo gamira moi, ama mbuzi himfa mtu moi ambo family moi. Yakanda mbele tasasi kenda katika masala ya nama huwa ziawai, lazima kufikirila نوع sharti zingine katika sharti baada umri. Baada umri ya hayawani ni yo hayawani nafsie ya jisai uko afia yake, lazima kuasichiwe in general biikhtisar kuwaye hayawani oyo siwanayo ayi ebu hiyo itakfanyo kuwaye nama yake ambo itamlibo muntu ambo haimfi kuwaye masakini wanakuja ambo haimfi kwa nama ya afya ambo haimfi kwa nama ningi. Yakara ni kuwaye siwe mathalan ajfa bimaana ni mambamba zaidi alati la tunqi, maana tanayo ije nani ongo ya hiyo maana wadwani inaye yingine mathalan siwe kuwaye ni ntongo ambo siwe kuwaye tinzila ishkilo ambo siwe kuwaye ni maridhi zaidi paka shiddatul marad yake nafanya nama yake tena kimfa ni dakhayo zaidi.
No.
Fa zintu hizo lazima kuwa mbele sharti hizo zina wako. Baada hapo kila ma mislamu shifanya odani mbuzi wa aina mtindo ambo ngamia wa aina mtindo ambo ng'ombe la mtindo, kila ma shifanya kuwao ni sura zaidi ni mnene zaidi ni maturi zaidi, na iwe kuwao thawabu ni zaidi zinamshuhudia zaidi zinamila zaidi kesho akhira zintu hizo kuwao zinamshuhudia. Hiyo ya kanda.
Nama ya udhiya sheikhana hawanyowai.
Naam. Nama ya udhiya jisasi china iwo muntu nayo haki kuwaye na tanzimaye na kuwapa masakini ambo aqali shay ni kuwayo ni thuluthi, maana mara tatu mara moi nda maskini na mara tatu mara moi nda watu wa nyumbani, maana hiyo na watu na mara tatu ya akhiri ni hadia, maana kwayo ni jirani ambo nini, lakini nyumbani na majirani ambao dhuyuf na masakini. Maskini yake ni lazima kwa ni thuluthi, na thuluthi hiyo bimaana ichwaye muntu chihade tinzile mbuzi tatu tinzio za udhiya.
No.
Hal takadira basi ikhta mbuzi moi kuwapa masakini? Maulama wahdiha khadiri, bal katika kila mbuzi moi thuluthi lazima khtomoya kwenda masakini. Hiyo ndio yani kwa hiyo thuluthi ya masakini katika udhiya hii, katika udhiya hii, katika udhiya siada tu basi mbuzi moi inapoa maskini.
Idhan cho binadamu tinzile mbuzi nasulafanya thuluthini tatu, moi kuweka nyumbani kake, moi kuwapa wenzawe, Moi kwa masakini.
Naam. Naam.
Hiyo ndio rasuloa.
Niyo ndio.
Swali na kurashirizo isa.
Naam.
Hal nama hii tinzila ni lazima kakuamina kawanya katika siku hizo za Idi, ayamu tashriq na siku ya Idi, amo takhadira limaslahati almaskin kakuamina kitira kai na kumtila katika falajdairi maskini mathalan hafani tiranzila mbuzi nyingi tiranzila maskini wapete iyo nama kila moy pete isa tanama hala kuweka wechimpa yingine ina mahalawatira takhadira kuwawe na falajdarini kumekera kumpa baada أيام التشريق.
Naam. Hii ni swali sura zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa rebele waliko mara moi
صلى الله عليه وسلم.
kufanywa kai nama ya udhiya zaidi ya siku tatu.
نعم.
Lakini katika hadithi nyingine nasikia jawabu hizo hadire fasirile kasani wa rebelo hadekhin rebele kuwani na kuwekala udhiya siku tatu kasayo iwaikodibu awari ila ingiro.
نعم.
Fa awari iyo wantu wa Islamu wapeto ni kwani na kuweka kuja nyumbani ni makosa, lakini isa hadire wekani sababu isa taktambuya iyo kuwawekea ruhuyo ambo kuwekea iyo ba wa masakini ni adi na ni sura ba kasani.
نعم.
Hii ni katika idaratu al-a'mal na idara ya iyo fulani inaye idara ya ziruzawe nazo almuqtanayat ziruzawe nazo kwa ina kufanya idara kasani kasa siku zaidi jihad wakati wa Ramadhani hupatoa fitri nyingi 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 hupatoa au maskini wanapata zintu kalmaka atata na yapikia nao ni suali masala mbali isa kalmaka isa na itakpata kuja nyingi iyo kuja iyo nama nyingi nama iyo mara hena kuhalawatia tai farjideri kamili sura tanayo. Lakini isa ichiwayo iko wantu nafsi yao oyo muntu nafsi beya kanra iyo tindoa kuwayo ni katika siku hizo ni lazima tindoa, lakini kuwekwa mahala ukhadhirwa kuwekwa mahala atamaka ichiwayo isa ziko farjideri ziko sura sura kila chitu ukhadhirwa frizi yo jawabu takhadira yonama takhadira kuwaye jihad special mini special mathalan watu 30 special mini nama udhiya yitu udhiya zote za wataamini sio ichiwasi chipete muntu amini oko kichijaratia mahala farjideri kishtilla kuja inama iyo jisasura kishtilla kichiwekera kuwaye china maambila haye maskini zote za maskini kila wakati fulani wape maskini fulani na makadha waawanize itakuwa chintu chisura kuwaye kila wiki kila ambo siku nne tano na kuya naktakio ya nama na kuya takio ya nama na ni nama nafsi ya asishtizio udhiya.
نعم. نعم.
Na umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wingi, umma ya wamini ni wingi, wako kila mahala na wote wanasula kwao wanasharike yao wanakujona yao wanakunona yao wanakuvalo watu wao kila mahala wako.
نعم.
Faishfanyoa jawabu hiyo ni fikra sura zaidi huonomi kwayo inakuwekoa wanapoa siku ya Idi wanaje wanane wanafanyizwa kila chintu kalmake wanawekelewa wanapoa taratibu taratibu wanapoa itakuwa ni nidhamu sura na idara jawabu barabara.
Sheikhana chambine kwa mbuzi moi hutosha watu saba, hutosha watu wa manumbani hapo katike chwa baba na mama na wana ni wajana, nao vijana wanafanya kazi wanapenda na washarika katika sunna kama hii na kuona ukadira kwao wanakimbia nao.
Naam naam gombe ndio naam. Ni sura zaidi, ni sura zaidi, sio daima si kwa chintu vile hal yujzi am la yujzi ambayo takadira kufanya sawa, bal yashfanya ni afdal, ni sura nyingi zaidi, bal sio tu kwa aina kufanyiza ruhuye ataichi waina mnuwida wawe ntaku duniani filo mama ntaku duniani filo namnuwida mtu mwingine nakhtumu zaidi zonte ni sura to kila chintu.
Naam. Hiyo ndio swali ya mchi kuuza udhiya.
Naam naam
Watu wengi wanakuza takhadira mtindira mame mifiro wawe firo thawabu ze stamkoma ama nijisai.
naam naam. Ayi chintu cha muntu hufanyo binadamu ni amal salih khasatan ya mzee mbele.
Naam.
Mtume saa salam hadile au waladun salihun yad'u lahu, sio waladun salihun aslan ye ni katika amali za binadamu zaifanyizo oyo muntu na sura ambona movu ayi kazi ya maana takfanyo naye na thawabu ye ichiwaye na khtidambuzi naye na thawabu ye fama baluka ichiwaye nuwile bain dawawe lakini mishto mwa sadaka atachiza kulua ndawawe imo na waziri kasami wawe mini amalia salih katika dunia hii.
Naam. Mashallah. Naam. Mashallah.
Tambe masala hiyo karibu ni mkazi Sheikh Muhammad Al-Hasan Ad-Dadu hafidhahullah Kwa hadi aslan al-amalu salih ayo amana, yani al-amalu salih ya baba. Fatka mtu muzizi ataichi wa baba yuko mu baada hada ataichi wa baba mafhumu sura kwa taktilo sharti kwayo baba na sura.
Naam.
الولد الصالح الذي يدعو لك إذن ichiwawe na swapa mpekea mamo hadia
Udhiya.
ya udhiya, hadia ya sadaqa nyingine, hadia ya kadha, kila weshfanya inakufanya zaidi, inakupenda zaidi, na mamo itamkoma na mamo takhiri la utasawara mara kalkaru ya takhambia kwa mpete.
شيخنا الفاضل كرك سؤال زيرو أضحية وقد روحت اندو ناموكي شوية منوي na iwa hizo ahkamu zake na chuchusuche kila kitu takadira tindaye amo wengine wanakuza hal udhiya وقد روحت ndo masku
Lakini ikiwa mtu na ahkamu za dhabhi jisa sura ahkamu za khtinda mumkin umlini sawa sawa takhadira khtinda mumkin taku ay mushkila, bal ni sura kwa mtu na kubashira chitu cha kufanya yeye mwenyewe na kufanya yeye mwenyewe na kufanya ichwa na iwa ahkamu zake na tana aidibu kufanya
na udhiya ndo masku.
na khtinda masku nta ina mushkila, lakini afdali ni khtinda munti.
Watu wanakuza udhiya hii inatindoa hal nama hii hupoa maskini muislamu tu amo hata shuko muislamu hupoa mathalan kama Kenya isa watu wana boy zao wana watu ufanyizo kazi shirkani kao hal watu kama au khadro kwa wanapoa nama hiyo
Naam, naam, فعلا نعم. Yani kasa islamu sadaqa ambo ihsani hafanyizowi muislamu yopeke kasa mujitu subhanahu wa ta'ala yeye nafsiye hadi Mtume Ibrahim alayhi salam ambio warzuq minhum warzuq man amana minhum billah hadiyo waman kafar na mtu kufurila babita mruzuka. Kasa dunia zetu hizi ni dunia na dunia tasila ay maana kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama Islamu mukhtai takfano jabu hiyo tamvuta uje muntu katika akhlaqi za Islamu, tamvuta katika oyo muntu kwa aina moja Muislamu hulangala iyo hayati kwayo inaenda hayati sura lata binadamu atta binadamu kafir lata ata hayawani ayi muntu shokwa taban kafir harbi ndio yuko mahala, lakini ikiwa muntu tako kufri harbi omuntu ni kafiri kukaa nyumbani ni ambo ni jirani ambo ni nini ambo naktaawuna naye mahala moi, bal apa si katika England mathalan icho asifanize kwa sio peke majirani yitu kuja kama hiyo nama ambo Ramadhani cha kwa peke futuru ambo Eid cha peke hiyo ni zintu maana watu wingi wa weno kwao ni mujarrab kwa ufungua hizo kulub za watu kasani binadamu. Yani kila machimpa hadia Mtume sasa de tahadu tahabu sio maana panane hadia nitakupendana na binadamu. Hado ahsin ila an-nasi tastabid qulubahum fatalama istabada al-insana ihsanu, wafanyize njema watu ndio takuwa milko kalbi zao. Kasani binadamu daima hum milkoni ihsani hum milko.
khadira kawanya nama hii ya udhiya kipika mbele chimaliza kuwapelekea watu hiyo ipishila.
Ntaku mushkila sio dibu, lakini afdali ni kwayo na kumilkishoa oyo maskini yo mbiti. Lakini jihade icho mtu mathalan ni Idi fanyize kake nyumbani pishie kuja ningi na maskini wapele na watu wengine wapele na nama ya maskini weshe na wapekelele, itakuwa ni bora zaidi kwa kuwapeleka kuja ipishila kampunga kanini ka kila chitu jirani wonte na maskini wonte na kwa maadhalika na kuwapelekea yo kuja yo mbiti takudibu.
Suali watu wengine wanakuuza wakasize kwa muntu chwana tinda udhiya asuloka kwa na tinda mashungie na tinda manyaraye usuloka kwa na fananisha ruwe na watu wako karka hija fahal chintu ichi cha tinda mashungi na manyara wengine wanakuwa sichina kudibika china kana makazini nini mzima wetu ashadiri na china hasasia ya mashungi ya menini hal ni lazima kwao wasitinde amo khadira hii kundira kwao khadra tinda.
Awalan masala hii ishikamene na udhiya, na udhiya ni sunna. Isa ahkamu zitashikamana naye zitakuwa ni sunna nazo, zitakuwa ni kaida, yani chitu hichi ni sunna tu.
Naam naam
Mbele katika masala za kuwayo hal udhiya husiha haisihi, tayimo katika hiyo, tayimo katika jawabu hiyo.
naam
Hii aslia ni hadithi ya Sayyidina Ummu Salama radhiyallahu anha, hadiyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Hadiye muntu shifanya ichiwaye yingie mezi wa Dhulhijja windeme nasu la kufanya udhiya stare kama mashungie na manyare stare chintu.
Naam.
Isa kanumake iko hadithi nyingine nanko ndio itakishifanyizosi balance.
Naam.
Hadithi nyingine iko na Aisha hadi maana kuntu uqallidu au ufattilu qalaida hadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Hadiye chizi funga funga chisfanya hizo qalaid hizo kama zitu huveshoa oyo mbuzi katika ijeye kama zijuba jisi ubeshoa sawa kufanya alama ni huyu ni nakpekoni hadi wa Kaabani. Isa hadia hizo chimfanyizo sallam naye yani naye na mtilango mashungie tabe Mtume sallam. Idhan inakuonyesha kuwa hapa hadisi na hapa hadisi kasajisi hadithi hizi yani maulama katika madhahib maneye yakanda mbele si kitu Shafiia almufta bihi kitu la taspendi kukiga katika aqwali nyingi, lakini almufta bihi katika Shafiia yetu ni makruhu kuwaye muntu nakhtinda ambo mashungi ambo na vulani nakhtinda manyara katika siku hizo ni makruhu, sio haramu. Atashfanya nanko haingii katika siha udhiya ambo nini yakanda. Ya pili ni madhhabu ya Imam Ahmad, huhadha kwao ni haramu kwa ukhtindoa maadama hadithi hadisfanywa. Madhhabu ya Imam Abu Hanifa na Imam Malik huhadha kwayo suo chintu ba lihadithi Aisha. Idhan kasani wadaksa huyu ye mtamo bakarka dani naye karka ihramu wala suo haji wala suo mu'tamir kasana mtu karka ahkamu zezo mtejisiyo tambe yanafunga nafanye, lakini sio hiyo. Hiyo ni madhhabu ya Imam Malik, Imam Abu Hanifa. Hutasawara mutaakhirina wa ahnafu kuwayo wa warebele yani istihbaban ambo yani mujarrad kuwayo ni nadb kuwayo inakufanywa jabu inakulatoa jabuyo si kitu kashafia sasa chadoni makruhu fashirudana zote shishfia kama hala moi kan rambe alkaraha tazulu biadna haja, yani karaha icho chitu makruhu nawe na haja jabu yokfanya yani kahaja chihaba hu wa inakumaliza kaksajisio isa muntu kwa aina kudibaruhuya icho aina khadira kurasha iyo kuwayo ni makruhu kufanya jabu yo na makruhu sasa na iwo katika fiqhi ni chintu muntu shfanya ntanayo dhambi lakini chilata na thawabu nayo. Idhan wentu nayo dhambi atashfanya lakini cho aina khadira kulata jabuyo, bimaana cho aina khadira stilange mashungi wala manyara ni barabara ichiwawe, lakini itakudiba paka daraja kwa wewe kupata hasasia ambapo nini kama watu wengine upato tainao mushkila sio chintu ije. Wa fil akhir shfanya ambapo tuzafanya la yuathiru fi sihhati al-udhiyati wa adami sihhatiha, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Sheikhana jazakallahu khairan kwa wakati wawe na kishpo Mujur subhanahu wa ta'ala na kujaza khair na atia katika mizanul hasanat. Wengine wanakuza hal udhiya ndio bora amo mihtomora thamanie kawanyiriza watu kuwahtomola sadaka.
Awalan basi chilewa katika sharia yetu muntu hinenda pamoja hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya shpelo na hadi ya Mungu subhanahu wa ta'ala bisai cha murilo. Zitu nyingi ziko binadamu khadira kutosha kwayo, hii ndio afdali ambayo ije ndio afdali ka akili yake, lakini si mojitu wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ashfanyilize kwayo taku chintu cha muntu ufanyo siku ya Idi afdali min ihraqi ad-dam, kwa aina kutawanya mazi ndio afdal.
Naam.
Wecho aina sokto sadaka kajisi nyingine fanya, lakini udhiya ni kazi mbali, lazima kwa aina kufanya na kutianga na kutinda ambapo ichwa kutida wewe mwenyewe ambapo ichwa na kupeleka na kufanya tawkili ambapo la kunini hiyo udhiya ndio afdal min as-sadaqa fi yawm an-nahr.
بالنسبة ya tawkili takhadira mwakilisha mtu udhiya mathalan, udhiya ni kapauni 50 naye o mtu na kuhada mi iyo yawe na kunwakilisho tahta 10 iruke fahukhadira mtu kwaye na kufanya tawkili kalamna hiyo mathalan 50 na 10 nza o mtu muwakkal hiyo ijara yake mathalan yaina simamiro yaina kawanyo yaina fanyo watu waina kuwaretro Wanakawanyo jabuzo ziba zaina tilo nidhamu ya nafanyo hal هو قادرة.
Hiyo ni chitu mbali, ni chitu mtu nakhtomona nakufanya kazi nakhtara mukabili ya kazi yake aina juhudi ya nakufanya chitu, lakini isiwe tu chitu hicho muhimu. Ayi chintu inashikamano katika udhiya isiwe ni juz'i katika udhiya. Hata oyo jazari oyo muntu nakhtindo isiwe kuwaye udhiya nakhtara katika mathalan nakhpo igozi sindambuzi nakhpo igozi ambo nakhpo nini haikhadiri kuwa udhiya nzima huwa kamili yo peke na ijara yaye tampo oyo muntu inawe muwakkal ambo inawe aljazzar ambo nini ni chintu mbali kharij an udhiya isa hiyo napatana naye ni 10 au 20.
Naam. Idhan ichiwa udhiya ni shilingi 50 wa mtu lazima kuwa nkhambira udhiya ni shilingi 50 na 10 uzito ni masarifu zingine huwa zinakuwa shimano na udhiya.
Naam, dhabhi nini ukhadira kuwa hiyo yote.
Suali ya akhiri ya minasula khuza insha Allah taala halqa hii ishtakum lakapo mujud kujaza khairi.
Naam, naam,
Wingi watu hutira mbuzi tawanao maarifa na mbuzi hiyo ya aina mtindo huwa ni mtu tu na kuretoa kandirani tana hiyo fiqh ya tinda mbuzi kama hiyo, na wengine hulangala ni mtu gani ni rahisi tarafa tinda na ijara ni rahisi, mara chisu chinafumikiloa huwa tachina maso na kuatiloa mbuzi kama oyo, mara jisi hai fadhisha.
nene ambazo ya kana shtakanza hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم hadithi Mtume kwa hadithi kul Mujitu subhanahu wa ta'ala yuhibbu al-ihsana fi kulli shay. Usipenda Mujitu subhanahu wa ta'ala hupenda kila chintu mtu kufanya sawa sawa zaidi ihsan yani. Na min al-ihsani hadithi waliyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu, maana moi katikinu na fanye maso chisuche na mrahisisha na mekejisa sura karaha uje hayawani wa aina mtindo fakasajisio kuwaye muntu na kumera mahala rahisi tu tanakulangala ni nani na iwo sawa sawa barabara chisuche maso ni makosa ni taadhibu alhayawani na la darara wala dirar katika Islamu. Na muntu sula kulangala watu gani wana iwo kasajisio lazima si kuwapa maimamu, kuwapa mashekhi, kuwapa watu wana iwo jabu uyo kuwaona kishtalila kuwaye muntu fulani china miwasi mathalan adichaba uko Kenya ambo fulani uko Kenya ambo nini uko Kenya ambo uko mahala fulani ambo uko mahala fulani, lazima mpe mtu oyo wawe na miwo ilmu yake na fiqhi yake kuwaye na iwa naende na kutindire ambo na kuwako mahala inakhtidoa ambo oyo muntu ndiye na mwajiho lazima nako kudhukura inayo kuwayo hii ni dhabiha ya fulani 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 ibn fulani kuwayo bismillahi Allahu akbar hadhihi dhabihatu fulani ibn fulani mujitu natakabala. Isa hiyo ndio muhimu jiddan kuwayo daima mukhtar nafanya chitu siangale shilingi ambo shilingi mbili langala wena kukomai qurbi yako kama Mungu subhanahu wa ta'ala na chitu chokhsihaina kuwai. Jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khairan. Kilima ya akhir na kuambiani watuamini wa Mujib subhanahu wa ta'ala wa dakhshezo na sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Takwambia wataamini kwanza ruhu ya nasi wontebitu mahala yani niko hii ni fursa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwekelelo kuwasi chino kwa karibu naye chino kwa karibu na Mungu subhanahu wa ta'ala kesho akhira kuwasi chino kupata hareri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta dhilali yake kuwasi chino kwa pamoja naye ni kuwasi chino kufanya zitu zai cha murilo katika zitu zai cha murilo ni izi na ichiwawe na nafasi siwe kuwawe na kubakhirata ichiwawe uko mahala ukhadira khtinda wetinda ichiwawe na khadira peka mahala peka isikupitie siku hizi zaidi bilawe kuwawe na kufanya wantawinu ikhwani alfudala wa akhawati alfadilat na kinaambia isimpite mausim hii ya Idi kuwani ntankutinda ambo ntankuwakilisha mutu kuntindira kuwayo inapata nakpata baraka ya Mtume saa salama weshero katika hii kuwaye hadiye kuwa ntayiko siku ya Idi chintu kama Mungu subhanahu wa ta'ala humkaribisha muntu kama kuwaye nakhtawanyamazi. As'alullah subhanahu wa ta'ala li wa lakum at-tawfiqa ila al-khairi wal-haqqi wal-rashad wa jazakumullahu khairan wa kulla amin wa antum bikhair.